Kimefunguka. Sasa mwangu zimeondoka juu sasa.
Bora mwanaume ulivyorudi. Mimi nakaa nyumba ina vumbi, nashindwa kukaribisha wageni wangu vizuri. Milango hii haieleweki. Kwani tusiweke madirisha mazuri ya aluminium?
Punguza basi sauti mke wangu, jirani atakusikia.
Jirani ndio vizuri asikie ili wewe upate funzo. Mama Kobelo ana madirisha mazuri ya aluminium, milango Mama Fatuma, lakini nyumbani kwetu unashindwa kukaribisha wageni. Hivi uko serious kweli? Mimi kama huwezi kunibadilishia madirisha mazuri na milango, bora niondoke kwetu.
Subiri mke wangu. Ah, madirisha ya aluminium na sijui milango ya aluminium tunapata wapi?
Tunayepata kwa Kijango Aluminium.
Saa hizi mke wangu, saa hizi.
Kijango Aluminium anapatikana masaa 24, huduma zake zipo vizuri na masaa 24 haya anaweza kukufanyia deliver popote pale unapotaka, unapata huduma zake kwa gharama nafuu kabisa. Kijango Aluminium ndio suluhisho sisi la muonekano wa nyumba yetu.
Ah, twende kwa kijana. Sasa mke wangu,
Piga kazi, piga kazi vijana.
Tumefika hapa ndio kwa Kijango Aluminium.
Hili dirisha limetokea au bado?
asante.
Karibuni Kijango Aluminium. Hapa Kijango anajishughulisha na masuala ya kutengeneza madirisha, milango, makabati, kitu chochote ambacho kinajihusisha na masuala ya kioo ama aluminium, Kijango anajihusisha nacho. Karibu sana bosi wangu.
Mimi nataka huu mzigo wote.
Vijana, haya haya haya.
Kijango Aluminium ni mkombozi wa matatizo ya nyumba zote, kuanzia madirisha, milango, makabati na kila kitu ambacho kinahusiana na aluminium. Kijango ni mbora wa matatizo hayo. Je, anapatikana wapi?
Eh bwana, usiulize mara mbili. Kijango inapatikana Gongo la Mboto, maeneo ya Ulongoni B, mwisho wa bajaji, ama unaweza ukapiga simu kupitia namba hizo hapo zinazoonekana hapo mbele. Eh bwana, tunatengeneza mpaka mtu wa kioo shenzi.
Ah, mgango, wewe unajua Kijango Aluminium ni ya matatizo.
Kati hapa ndo tunakutana sana, tunaambia hapa tukutane. Watakuwa kaenda wapi? Siku tatu. Siku tatu kweli bila kuonana? Afa hana taarifa yoyote. Shamwambia itabia siku atakuja kunilaumu. Naambia mimi simsaidii wala simfichi siri zake. Si atakuwa kaenda wapi? Au yupo kule chini? Hapa nitamkuta wapi huyu? Aishamwambia tabia yake ya kutoka toka hii bila kuniambia hii. Kwa naenda kule chini kwanza, naweza akamkuta.
Mamako alitenda wema, usingoje shukurani. Na shukurani ya punda siku zote kweli ni mateke. Nimeamini ya wahenga waliosema. Leo wakuzalilishwa hivi mimi? Mtoto mdogo kama chifu wa kunifokea mbele ya kibaraka wake? Mimi Kiza wa Kiza wa kijiji hichi. Sijaamini. Sasa huyu Kalia Juma yeye kamuona wapi? Anaweza kusikiliza maneno ya kibaraka wake kwamba kamuona na mikono na mke wake nyumbani kwake, na wakati Kalia Juma katoroka? Hapa kunatakiwa nifanye jambo, kwa sababu sio kwa kudhalilishwa huku.
Kiza!
Zawadi,
Jina langu.
lengo la kukuita hapa ni kuelekeza kwamba hapa katikati kulikupo na migogoro kati yangu mimi na wewe. Ndio maana nikachukua maamuzi ya kumwelekeza rafiki yangu Chande kwamba nahitaji kuonana na Zawadi, lakini naona umeitikia wito, nashukuru sana. Lakini dhumuni ama lengo la kukuita hapa ni kuelekeze kwamba ile siku unanikuta na mwanamke wa Chande, nia yangu ni kumuulizia hali Chande anaendeleaje, na nilitoa kiasi kidogo cha pesa kwa lengo la kwenda kusaidia kukidhi mahitaji ya pale nyumbani kama chumvi na sukari. Lakini ile swala wewe ulivyoliona ukaliwekea hasira ndani ya moyo wako, ukakasirika, ukachukua labda mimi kuna namna nyingine ambayo pale inaendelea. Lakini nikutoe hofu, pale nilifanya jambo kwa ajili ya kumsaidia mwanakijiji mwenzetu, sio kwa lengo la mapenzi. Ndio maana nikaamua kutenga nafasi hii hii siku ili nionane na wewe, nikuelekeze jambo ambalo liko linaendelea pale. Ni kwa lengo la kumsaidia mwanakijiji mwenzetu na kumjulia hali, na sio masuala mengine kipenzi changu.
Ungekuwa wewe ungeweza.
Mkuu,
Unalalamika nini? Haya mambo wewe ndio unayataka? Wewe ndio ulikuwa unaficha maradhi wewe. Sasa hivi amekufika eh? Nilikwambia muda mrefu kwamba tumteketeze chief, lakini ulikuwa unamtetea. Sasa kiko wapi? Wewe si ndio ulikuwa unafumbia macho hili jambo? Ulikuwa unatetea ujinga eh? Unaona sasa tunavyodhalilishwa?
sasa Mwamvua ndio uje kwangu unataka kuletea tena msala mimi jamani?
Kiza, wewe hukutaka kunisikia mimi kabisa. Nilikwambia muda mrefu tumuue chifu na ukawa unamtetea. Sasa kiko wapi? Mimi nimekuja nipo porini siku ya 5 sasa.
Sasa ungefikia kwa wanawake wenzio kina Kipompe kina Makivunde huko.
Kiza, naomba nisikilize kwa makini.
Kikawaida ingewezekana tu, kwa sababu ukipata ufafanuzi wa uhalisia lile jambo unajikuta lazima utaelewa. Nilifanya vile sio kwa lengo la mapenzi, nilifanya vile kwa ajili ya kumsaidia mwanakijiji mwenzetu, na kila mwanakijiji anatambua Chande alikuwa kwenye hali gani. Ukiachana masuala ya mapenzi, kuna ubinadamu. Yule ni mwanakijiji, lazima tufanye kitu kama ambavyo Mwenyezi Mungu anahitaji. Mimi nakupenda wewe, ndio maana nimetenga hii siku ili nikuelekeze. Hili swala lilifanywa kwa ajili ya kumsaidia Chande ama kumjulia hali Chande. Kimapenzi nakupenda sana Zawadi. Naomba fungua moyo wako, usiweke jilasi juu yangu mimi. Nakupenda kuliko chochote. Fungua moyo wako juu yangu, usinitilie mashaka. Nakupenda sana.
Huwezi kuongea bila kunishika.
Nimekuja hapa kijijini sio kwa kufikia kwa mtu yoyote. Maisha yangu mimi ni porini tu, na mpaka malengo yangu yatimie. Yanakutokea puani sasa eh? Yanakutokea puani, umebaki unaongea ongea peke yako tu. Sasa nisikilize kwa makini, na kuna jambo ambalo litatokea, lakini naomba usioge maji ya mtoni.
Unanipenda?
Sana Zawadi.
Sikia nikwambie kitu. Naomba unipe wiki 2 za kukuchunguza wewe bila kumtuma mtu yoyote wala kuniulizia wala kunitafuta. Sawa?
Kweli wiki mbili ni muda na na uwezo wa kusubiri, lakini ningependa ungenipunguzia. Nakupenda Zawadi kuliko chochote. Usichukulie masiara ya swala neno kupenda. Nakupenda, nakupenda, banzi nimependa. Kama wanawake ambao wanapendwa katika kijiji kama duniani, inawezekana ndio namba moja kutokana na hisia zangu zilizokuwa ndani ya moyo wangu. Nakupenda kuliko chochote. Naomba ungenipunguzia muda kwa ajili ya kunifariji mimi.
Sawa. Nitakupa wiki moja.
Sawa.
Si ndio hayo yake mwingine?
Ndio haya haya.
Usijali. Nitakutafuta. Banzi. Nakupenda.
Huyu Mwamvua vipi? Kesho nisioge maji ya mtoni. Kuna kitu gani nataka kufanya? Hili jambo napaswa nikamweleze Makivunde. Siku ya tano yuko kijijini hapa. Na kafikia wapi na yuko wapi? Kwenye himaya zote hajaonekana. Rada imepigwa. Kibaraka wa chifu kazunguka. Mimi nimezunguka sijamuona. Ngoja. Ngoja nikamwambia Makivunde. Julika.
Chifu, nimekuja hapa chifu, mimi nilipatwa na matatizo, ila nina kosa la kuondoka bila kukuaga. Babu yangu alifariki. Sasa ilikuwa ghafla, Mimi nikaondoka bila kutoa taarifa. Nachomshukuru Mungu nimefika kule nikamaliza mazishi salama, nimerudi. Ila wakati wa kurudi nimekutana na matatizo chifu wangu. Nimesikia uvumi kwenye kijiji kizima kuwa mimi nimetoroka, nimekimbia kisa Kobelo. Kiukweli imenisononesha sana chifu wangu.
Hizi taarifa aliniletea Kiza kwamba Kalia Chuma amekimbia katika himaya yako. Pia hata uaminifu wangu kwako ulishaanza kupotea.
Chifu, mimi sijui yule mzee ananitafutia nini au mimi nishai kumkosea nini. Kiukweli kosa langu mimi najua ni hilo tu, kuondoka bila kutoa taarifa. Na hapa baada ya kurudi nikasikia hayo maneno, mimi kikubwa kilichonishtua sana ni baada ya kumuona Kinguya Kipendapenda anakuja nyumbani kwangu. Nikashtuka, nikajumuisha na mke wangu alichoniambia na maneno ninayoyasikia, nikaamini kabisa huu uvumi mpaka chifu atakuwa nao, na ndio maana mpaka akatumwa huyu, ina maana kweli ya maneno yapo. Ndio maana mimi nikaona leo hii nije kwako chifu, nije kuongea na wewe.
Sawa, nimelipokea hili. Unaweza ukaenda. Kinguya,
Ndiyo chifu.
nimemsikia Kalia Chuma. Umejibatiza jina unaita Kinguya Kipendapenda.
Hilo ni jina tu la marehemu babu. Kwa nikaamua tu kujiita mimi ili niliendeleze chifu wangu. Halina ubaya wowote Kinguya mimi.
Babu yako alikuwa anaitwa Kipendapenda.
Alikuwa anaitwa Kinguya akipenda penda. Kwa nikaamua tu niliendeleze kwa kuwa mimi ni mjukuu wake ambaye alikuwa ananipenda sana. Kwa nikaamua tu niliendeleze chifu wangu.
Sawa.
Dunia ina mambo mengi. Oh, dunia.
Shemeji.
Na shemeji yangu kwema?
Safi mzima.
Salama, vipi wewe?
Shemeji, afadhali hata nilipokuona yangu.
Shida nini tena?
Acha tu. Yaani ndugu yako anachokifanya sio kizuri kabisa, hata sijakipenda.
Amefanyaje?
Shemeji, juzi hapa tumeongozana mimi na mme wangu. Kufika njiani tumekutana na yule Bi Mwamvua, si unamjua shemeji?
Tena mfahamu.
Basi tumekutana na Bi Mwamvua shemeji. Akaanza kumuulizia mwanamke.
Mwanamke yupi shemeji?
Mwanamke wenyewe unafikiri nani shemeji? Yule Maisara.
Sasa shemeji, kuna ubaya kumuulizia mtu wale, zaka kamsalimia tu.
Hapana shemeji, pale kutakuwa kuna namna kabisa, sio bure. Kinachoniuma zaidi shemeji, yule bwana tangu ameumwa nahangaika naye mimi tu, lakini sasa hivi kaanza kupata nafuu, anaanza kuulizia na wanawake. Kweli shemeji, hii haki kweli?
Ila kwa hilo jambo, unajua umehangaika sana, umepambana sana mpaka mume wako anapona. Lakini leo anapata ujasiri wa kuulizia wanawake wengine, sasa ikiwemo wewe upo, ni jambo baya. Nitajaribu kumwelekeza. Nadhani tabia sio nzuri, ataiacha kabisa.
Sawa shemeji, maana nimeumia sana.
Ah, sawa, mimi naelekea hivi, inawezekana nikafika hata shambani kwake. Nikimuona nitamuelekeza. Kama nitamkosa, siku nyingine nitaona naye nitamuelekeza. Shemeji, hata usijali.
Aya shemeji, asante.
Haya shemeji, kweli.
Aya, kwa heri shemeji.
Haya.
Yaani wewe utaifanyia mimi kusahau hata maisha yangu. Hivi mimi kumbe kunipea vibaya mimi kabisa kweli? Mimi shoga yako anipea vibaya mimi kweli au? Nimekutana na shemeji yako. Hata salamu hajanipa. Ndio kwanza bila kama anajua unakwenda kuninyeli kweli au? Siongea na wewe.
Yaani huo mwanzo hapo bado nakwambia, ndio kwanza game bado mbichi nakwambia.
Wewe unataka fahamu kubali shemeji yangu anakupa chokotaka kama sio wewe. Kule unadeki unashukuru wewe. Yaani jana kufanya sawa.
Kwanza tulia, tulia, stop kadi tatu bibi wewe. Wewe uliniona wapi mimi nalemba watu? Wewe uliniona wapi mimi nalemba watu? Kwanza bahati umechezea mwenyewe, si alikufuata wewe ukajifanya oh mimi mzuri. Una uzuri gani wewe wa kuzidi mimi eh? Eh? Na wewe shemeji yenyewe nikimtaka namchukua.
Mama, sasa nikwambie, yani hapa nakupa trailer, picha inakuja. Msema kwamba kitu kimoja sawa? Yaani yule pale kama kadata kwangu na amedata. Hafurukuti, aganduki wala hatikisiki. Umeelewa vizuri? Hata ukinipodopodoa hiyo mpira vibaya, lakini japokuwa kanijali vipi, lakini kwangu atakuja hiyo taka usitake. Alafu shukuru Mungu. Jana ulikuwa haupo. Ningekuona jana, ningekufanya kitu ambacho hutasahau kwa maisha yako. Yaani nywele kama za bangi.
Ungenifanya nini?
Nyoo sura kama ngedere.
Nywele ya kike hii.
Hapo shaba huko. Angalia vipi kitoto ya nini, angalia vizuri. Cheza na nini sina sura yangu upo. Oho. Heshima yako tu.
Shukuriwe. Kaundime, mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Sawa. Mwambie Kalia Chuma. Mwambie Kalia Chuma kwamba umekutana na Zinja. Ametoa taarifa kwako wewe. Anitafutie Kobelo kokote aliko. Hii sio kwa ubaya. Anitafutie Kobelo aniletee nyumbani kwangu. Sawa sawa.
Sawa tu.
Sure.
Ula.
Ah, ndugu yangu.
Vipi ndugu?
Oa, kama kaa mwanangu Banzi.
Vipi kwema ndugu yangu Chande?
Kama kaa mwanangu harakati.
Salama ndugu, unaona usalama upo ndugu yangu, unaengenge nini, afya iko nzuri, jambo la kumshukuru Mungu.
Ah, wewe ndugu yangu, wewe acha tu. Salama upo. Sasa unaona kama unavyoniona hivi.
Kweli inaonyesha bwana. Sasa hivi unaendelea vizuri. Unajua kilimo ni swala zuri sana. Unapofanya kilimo ndio unapofanya maendeleo. Sasa hivi afya yako iko salama, unafanya mambo yako vizuri. Lakini ndugu yangu, kuna jambo nitaka nisahau kukuelekeza. Ndugu yangu, nilipotoka huko nimekutana na mke wako. Kuna jambo kanielekeza.
Wewe naye bwana, jambo gani tena? Mbona mnataka kuniweka tena roho juu ndugu yangu?
Anaambia ndugu yako kabadilika sana toka alivyoanza kupona. Wakati anaumwa ndugu yako nilipambana sana, nikahakikisha mpaka mume wangu amepona. Lakini sasa hivi amepona, anafanya vitu vya ajabu kwenye mizunguko yenu ukiwa na yeye. Wakati mnakutana na Bi Mwamvua mnasalimiana naye ulimu. Katika mazungumzo yenu mlikuwa mnasalimiana na Bi Mwamvua, ukamsalimia Maisara. Ile swala mke wako lilimuuma sana. Ndio maana tunakutana hapa, amenielekeza kwamba ndugu yako amefanya hili na hili. Nikasema sio baya, nitakaa na ndugu yangu nitafanyaje, nitamuelekeza. Ndio maana nimekutana hapa. Kama kweli ndugu yangu amefanya hilo, naomba uliache ili uishi vizuri na shemeji yangu.
Hapo ndo napoamini maneno ya watu. Kwa sababu hata kile kipindi ambacho amempa yeye mke wangu hela, mimi nahisi bado, yaani nahisi kuna kitu ndani yake. Nahisi wewe na mke wangu nyinyi mna mahusiano, ila kuna vitu mnanificha tu. Kwa sababu sasa hivi mnanitafutia sababu.
Chande, vitu gani ambavyo unaongea?
Oh, sijui na Maisara, kumsalimia mtu kosa. Kumsalimia mtu kosa.
Haina ubaya, lakini ujumbe nilipata kwa mke wako.
Nimeenda kuombea fresh, yani nimekuwa mazingira fresh. Au sio? Sasa hivi na demu wako baridi yani. Masuala ya kufuata familia yangu mimi au kuja kufuatia mazingira yangu mimi, achana nayo mwanangu, au sio?
Naomba nikuelekeze kitu Chande.
Wewe utanielekeza nini wakati kama hivyo unaenda kumsikia masuala mke wangu anakuja kuambia na yeye anaona kubali mwanaume. Sema sikia mwanangu, kwambie mimi kupiga ngumi siwezi na mwili wangu kupigana naye siwezi. Umeona hii? Nitakuzingua sasa hivi mwanangu, pita hivi.
Yaani mtu kwa wema tu.
Oa, pita hivi.
Ah, basi bwana, sina cha kukushauri. Sawa ndugu yangu, sina cha kukushauri.
Fuata mazingira yako.
Basi sawa, sina cha kukushauri.
Wewe tafuta vingine vya kunishauri.
Sina cha kushauri ndugu yangu, endelea tu na maisha yako.
Umekosa vya kunishauri nini?
Yaani chifu leo. Mimi chifu anamwambiaje hivi mke wa chuma kali ya chuma? Eti kwa kabisa. Jamani. Mambo safi.
Oh, vipi?
Yaani zua nilikuwa nakutafuta kama kitu cha polisi. Bora kitu tuonana.
Sikiliza. Kama umenisimamisha hapa nataka kuniambia habari zako za mapenzi, achana na mimi. Maana ndio unanipotezea muda tu hapa.
Mimi sasa hivi nishachana nayo.
Hebu rudi hapa. Wewe naye unaacha pesa mama kijiji unalingalinga unalinga kitu gani? Sasa akutake nani hapa alipo? Akutake nani? Eh? Hivi wewe nikuulize. Hivi Mzumeni nikwambie kitu?
Kwani huwezi kuongea bila kunishikashika?
Ah, sasa
Huwezi kuzungumza bila kunishikashika?
alafu sababu yako ndio mbio mbio bonya. Unaona tu pa.
Na vitu vyangu nafikiria kichwani. Kwa hiyo mambo ya moyo wangu kupiga mimi achana nayo. Wewe ongea shida yako na kusikiliza.
Mzumeni, kuna taifa chizi huna? Taifa chizi huna? Nimekutana na chief njiani. Anamwambia wewe mke wa kalia chuma, amtafute nani Kobelo, ampeleke kwenye mama yake.
Sikiza kwanza nikwambie. Vipi wewe makeup yako umesahau?
Eh?
Nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe hujavaa heleni.
Nimesahau nyumbani.
Hujapaka makeup. Hivi unajua kama wewe mzuri sana afu jana ulipendeza sana yani. Maana wewe unaongea vitu hata visi, yaani vitu hata visi. Kama jana nilipokutana naye pale nimekaza tu mtoto wa kiume lakini ulipendeza.
Jamani.
Yaani bora wewe ndo kapake makeup yako unaweza kupendeza kuliko kuongea mambo ya Kobelo siku bila kufanya nini nini sasa?
Mimi nilijua tu, yaani wewe kuumeka kote, kutapatapa kote, kumbe usiku uliniota, ulishindwa kuniambia ukweli. Kana shangaa. Kwani Mzumeni vipi? Anapiga kama anijui. Kumbe ulikuwa unajikaza tu jamani. Ah, Mzumeni.
Sio anza kujimaliza, mimi nimekuambia tu. Sasa hizi hapo unaona unapiga piga tu kelele. Nenda kapake vile vitu vyako tu. Sikiza nikwambie, wewe mzuri sana. Afu upendezi yani kuongea habari za Kobelo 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 Kobelo. Yaani afu upendezi hata ombea hata kidogo. Vaa pendeza. Piga eleni zako zile. Kajipule kama jana. Yaani ulipendeza sana afu nitafute. Au mambo ya Kobelo achana nayo.
Mzumeni, niangalie. Yaani, haya magoli marefu hata sasa tunaachana nao. Mtavaa gauni fupi nitamtega mpaka tageke. Nilikuwa nampenda, sema tu niko sitaki nataka. Maana nilikuwa nakanya katika data zangu. Sasa basi amesha nasa. Yaani mwaka utaka asitaka atakuwa la mimi tu. Yaani nakwambia hivi mpaka aseme.
Mimi ndo naondoka. Siwezi kukaa ndani.
Mme wangu. Hasa vipi tena mwenzangu? Mbona sikuelewi?
Unaelewa kitu gani?
Mme wangu, vipi tena sasa mbona unaondoka bila hata kuniambia? Alafu jana nimekuandalia dawa iko ndani. Leo tena nimeandaa dawa asubuhi, hata kunywa hauna. Ndio ushapona tena.
Sikia nikwambie. Hizo dawa zako hizo unazoniandalia, kampelekea nikupa 3000.
Makubwa. Sasa 3000 imeingilianaje?
3000 imeingiliaje? Ah, na wewe mimi kumuuliza Maisara, Maisara ameingilia ameingia ingia vipi?
Sasa utamuulizaje mwanamke mwingine mbele ya mke wako? Huoni kama umekosea hapo?
Nitamuulizaje mwanamke mwingine mbele ya mwanamke wangu, si ndio? Wewe mimi hapa nimekuoa. Yule Maisara namjua kitambo tu, nikwambie tu. Maisara kitambo nimecheza naye mimi, tumekuwa wote. Wazazi wangu wameniachia mjengo. Maisara namjua vizuri tu. Kwa hiyo umekuja hapa, usitaki kunipangia hata kuongea nao. Si unanielewa? Umesikia? Na tena stori zako ninazo. Nimeambiwa kila kitu. Watu wanakuja hapa kuletea matunda unawafukuza. Wakina Maisara wanakuja hapa unawafukuza. Ah, alikupa mamlaka ya kuwafukuza watu wanakuja kuniona mimi wakina nani?
Kweli huu ubaya makubwa. Nani huyo aliokuwa anakuletea matunda hapa mimi nikamfukuza jamani mme wangu? Na kati tangu unaumwa nahangaika peke yangu mimi. Leo hii tena naonekana mimi mbaya. Kweli huu ubaya jamani.
Umewasahau, si ndio? Watu wanakuja hapa kuniona unawafukuza, si ndio? Lakini wanakupa 3000 unapokea. Alafu leo unaona ukome, sawa? Umesikia? Na kwa taarifa yako, sitaki tena uniambie masuala yako.
Huyu Maisara. Kweli Maisara kaamua kunifanyia ubaya mkubwa sana. Ndio shida ya kuolewa na mwanaume ambaye umfahamu, mmechukuana chukuana tu. Kachukua ndoo niende zangu mtoni.
Maumivu nitayapata endapo takuwepo mbali na mimi. Maisha yangu tulivu, nitafurahi milele ukiwa na mimi.
Shembanzi.
Niambie bwana shemeji yangu Nonje.
Shemeji Banzi, nakuona upo mwenyewe.
Nipo bwana, naona vipi uko tokapo salama?
Shemeji, namshukuru Mungu.
Naona umetoka kuchota maji.
Si unajua tena kijijini kwetu kumaji alivyokuwa shida shemeji yangu. Wewe acha tu.
Kweli bwana, vipi ndugu yangu anasemaje?
Shemeji, wewe acha tu. Yaani mambo yanazidi kuwa mabaya, hamna hata maelewano huko nyumbani kwetu.
Siku ile wakati unaniagiza katika mizunguko yangu nilikutana na mume wako. Wakati nakutana naye nikamwelekeza hali halisi ambayo ulionielekeza ile pale, kwamba ndugu yangu mke wako analalamika sana. Analalamika na kitendo ambacho siku ile unakutana na Mwamvua unamuulizia habari za mwanamke ambaye yule Maisara. Leo imemuuma sana.
Shemeji, hebu kwanza nisaidie hii ndoo ili nikusikilize vizuri kwa umakini kabisa shemeji yangu.
Maana jambo lishakuwa kubwa hili.
Wewe acha tu shemeji.
Bwana, kuna jambo shemeji amenielekeza.
Ehe.
Sasa wakati namuelekeza ambaye mke wako amepanic na ile swala amekasirika sana, amenifikishia kwangu nikuelekeze ndugu yangu, kama tabia iko kweli, kwa nini usiachane nayo? Kwa sababu mke wako alipambana sana wakati unaumwa. Leo unaulizia wanawake wengine. Ni kweli iko sawa ndugu yangu? Ili jambo acha. Mume wako akapaniki, akawa kama mwenda wazimu. Akashika sasa, yeye umeona ile gongo ile ndugu yangu. Banzi ukirudia tena na kugonga nalo. Swala la kunishauri mimi na mke wangu masuala ya Maisara, achana na maisha yangu. Mimi nitadili na Maisara wangu, nitadili na mke wangu. Masuala ya umbea kama mtoto wa kike acha. Yaani amenikanya kwa vitisho kabisa. Yaani nikirudia tena anaweza akanizuru. Sijamuelewa ana lengo lipi mume wako.
Shemeji, si unaona lakini nilikwambia mimi yani hapa kuna kitu kati ya Chande na Maisara haiwezekani shemeji. Si umeona lakini wewe mwenyewe shemeji.
Shemeji Nonje. Huyo mwanamke amemsemea Maisara. Kwa nini mume wako asikae naye mbali? Wakati mume wako anaumwa, inawezekana tatizo ni huyo Maisara. Ila inawezekana yeye amfahamu. Kwa sababu kuna siku mimi nilikutana na huyo binti ambaye Maisara. Wakati nakutana naye nilikuwa namgea taarifa zangu kuhusu ule mchumbangu Zawadi kwamba tuelewani. Akajaribu kumuelekeza kwamba ile siku nakutana naye ilikuwa hakuna lengo baya lolote inaendelea. Sasa ile siku nazungumza naye, natoka pale tu naenda mbele, naenda kukutana na kiumbe ambacho cha ajabu kinanitisha. Wewe unaonekana ni mgeni kwenye kijiji hiki. Nitakutoa macho. Wewe ukirudia tena naweza nikakuvunja miguu yako nikakudundisha kama kitenesi. Ni mtu ambaye kiumbe cha ajabu sije kukutana nacho chochote. Ni mazingaombwe ambayo nimekutana nayo. Sababu ni huyo huyo Maisara. Leo mume wako ajikuta bega na bega na yule. Matatizo yanaweza kazidi zaidi shemeji. Kutokana yule ni ndugu yangu, siwezi nikafumbia jambo hili macho. Lazima nitasimamia ndugu yangu awe tofauti na yule mwanamke, kwa sababu anaweza akaja akaleta matatizo kwenye familia yenu. Usijali shemeji.
Sawa shemeji, maana nyumbani kwangu kwenyewe saizi shemeji akukaliki, akuliki, akulaliki. Yaani sasa hivi kitu kidogo tu shemeji. 3,000 tu ile shemeji ulionipa kwa ajili ya shida zetu kipindi kile. Kidogo tu Maisara. Ukiongea kidogo Maisara sasa hivi 3,000 shemeji. Yaani habari ndio hizo hizo, ndani hakuna maelewano kabisa shemeji.
Shemeji usijali. Katika mashemeji zangu kwenye kijiji wewe nakukubali namba moja. Hauna makuu. Nitapambana na mume wako. Mume wako ni rafiki yangu. Nitamuweka sawa kwa sababu sipendi yeye apate matatizo, sipendi wewe upate matatizo. Pia napenda sana mahusiano yenu jinsi mnavyoishi kwa amani. Kama kuna kidudu ambacho kimeingiliana hapa ni huyo Maisara, lakini nitarekebisha kwa sababu swala la kukusaidia ni swala ambalo jema yeye wakati yeye anaumwa.
Sahihi.
Nitamuelekeza atakaa sawa. Shemeji yangu usijali. Usijali shemeji.
Sawa shemeji Banzi, nitashukuru maana huko nyumbani kwangu kwenyewe sasa hivi yani kama huo ubaya Maisara anaufanya ubaya mkubwa sana na mume wangu. Haiwezekani. Yaani kuna kitu kati ya Chande na Maisara.
Ni kweli, lakini nitafuatilia, usijali shemeji yangu. Chongo tushitende wako bwana.
Aya shemeji.
Haya bwana. Haya kweli shemeji yangu.
Aya shemeji, kwa heri.
Ah, shemeji Nonje.
Aya.
Kwaheri. Ah.
Mtu yeyote atakayekula maji haya ya mto ambaye yupo kwenye himaya ya Zinja, basi humtokea ugonjwa wa ajabu mara moja.
Chifu. Chifu, ugonjwa kweli umekuwa mkubwa.